Na karibu Teachkrest. Mimi ni nahodha wako Bi Kerubo. Nataka tuangazie dhana ya ukuzaji wa istilahi na msamiati. Aidha tutaweza kuangalia sababu za kuwepo haja ya kustawisha istilahi na mbinu za uundaji au ukuzaji wa istilahi. Mwanzo kabisa, msamiati ni maneno ya lugha ambayo kila mzungumzaji wake wa kawaida anayajua na huyatumia. Ilhali istilahi ni msamiati maalum unaotumika katika nyanja za kitaaluma. Kwa mfano upate kama ni hospitalini, utaona neno kama bendeji, utaona daktari, muuguzi. Na pana sababu za kuwepo kwa haja ya kustawisha istilahi ama sababu ya kuunda maneno. Na baadhi ya sababu hizo ni kama ifuatavyo. Moja, haja ya kutafsiri maandishi. Kuna haja ya kutafsiri maandishi. Kwa mfano, unapata kwamba tuseme neno kama be serious la Kiingereza, kwa Kiswahili litakuwa vipi? Hivyo kuna zile haja. Labda ilikuwa ni neno kama nail cutter, itaitwa nini? Hivyo inabidi tuweze kuunda lahaja, istilahi samahani, au misamiati. Hoja ya pili ni kule kubadilika kwa maneno yatumikayo kwa lugha. Na hivi ni kusema kwamba maneno huenda yamechaka. Kwa mfano neno adinasi. Hivyo linabidi tumelitafutia neno mwafaka. Naam. Haja ya tatu ni kuwezesha lugha kueleza dhana mpya zinazoingia katika jamii kutokana na mabadiliko ya kijamii, yakiwemo maendeleo ya nyanja kama vile teknolojia, na hivyo inabidi tuweze kuunda misamiati na istilahi. Haja ya nne ni mahitaji ya elimu na mafunzo. Unapata kwamba kuna taasisi ambazo zinahitaji utafiti, na kutokana na haja za elimu na mafunzo inabidi tuwe na haja ya kustawisha istilahi ili kukidhi haja ya mawasiliano. Kumbuka kwamba tuliweza kusema kwamba lugha ni chombo cha mawasiliano, ni chombo cha elimu. Hivyo basi inabidi tuweze kudumisha misamiati yake. Kwa mfano katika utafiti neno hypothesis, kwa maana ya educated guess, inabidi tulitafutie istilahi maalum. Unapata kama ilikuwa ni theory, tunapata neno kama nadharia. Hivyo kuna haja ya kustawisha istilahi ili kukidhi mahitaji ya elimu na mafunzo. Mahitaji mengine huwa ni katika nyanja za kitaaluma kama vile ubalozi. Ili kukuza maelewano katika mawasiliano, inabidi basi kuwe na haja ya kustawisha istilahi. Pia unapata kwamba kuna kule kubadilika kwa maana ya neno. Kwa mfano mrija, kuna kupe. Kupe ilikuwa ni kinyemelea, yaani yule mdudu anayemshikilia ng'ombe na kumfyonza damu. Lakini hivi sasa tunajua kupe inaweza maanisha kwamba ni yule mtu ambaye anataka kutumia vya wengine, parasite. Pia kuna neno kama nyayo, ambayo ni neno ambalo ni wingi wa wayo. Lakini hivi sasa tunajua nyayo ilikuwa ni filosofia ya hayati Mzee Moi, kwa maana ya kule kufuata nyayo za mtu, kwamba alikuwa anataka kuhakikisha kwamba kulikuwa na upendo, amani na kadhalika. Pia kuna papa kwa maana ya samaki, na pia kuna papa kwa maana ya baba ambapo unapata ni kama mtu ameweza kuboronga. Aidha ni kutokana na maingiliano ya kijamii.
Na hilo linaweza kupelekea kuundwa kwa maneno ili kufidia ukosefu wa misamiati ili kufanikisha ujumbe wa mawasiliano. Kuna mbinu zinazotumika katika kukuza istilahi. Mwanzo kuna kuunganisha maneno. Kwa mfano, kuna neno mwana na kuna hewa. Ukiongeza pamoja unapata kuna mwana hewa. Kama ilikuwa ni mwana funzi, itatokana na neno mwana na funzi. Hivyo unaweza kuweka nomino kwa nomino nyingine. Wakati mwingine unaweza kuunda maneno kama vile ushuru, kionja mchuzi, unatumia kitenzi na nomino. Mbinu ya pili ni uzalishaji maneno kutokana na shina au tuite uambishaji. Uambishaji unapata kwa mfano neno kwa shina imba, tunapata neno nomino wimbo, nyimbo, mwimbaji, tunapata kitenzi imba. Kama ilikuwa ni tuli, tunaweza kutokana na shina tuli tunaweza pata mtulivu. Mtulivu huenda ikawa ni kivumishi. Tunaweza pata nomino utulivu, kutulia. Hivyo kuna kule kunyambua, na unaona kwamba neno kama lea huwa mlezi, fuata, mfuasi. Ila kuna udhaifu kwamba mbinu hii hujikita katika mofimu zisizo huru. Kwa mofimu ambazo ziko huru unapata kwamba hatuwezi kuunda maneno mengine. Uradidi, yani kurudia neno au sehemu. Kwa mfano neno nyoko, unapata kama tunataka kuunda kielezi nyoko nyoko, tinga tinga tinga. Unaona, tunaweza kuunda maneno kutokana na kurudia neno au sehemu fulani ya neno. Aidha unaweza angalia urudufu wa mizizi. Kwa mfano zungu, unapata kizunguzungu. Udhaifu wa mbinu hii ni kwamba hapana uhusiano na dhana inayorejelewa. Kwa mfano zungu na kizunguzungu. Kizunguzungu ni wakati unasikia tusemeje? Nimesahau but najua kwa lugha ya Kisii. Esiorori, unasikia kwamba Kamusi ya Karne inasema kwamba kizunguzungu ni hali ya kujisikia kupepesuka au kutaka kuanguka, kisulisuli au kisunzi. You get wasted and you feel tired. Eh. Mbinu nyingine ni ukopaji wa maneno. Kwa mfano kutoka lugha ya Kiarabu kuna neno elimu tunapata elimu. Wakati tunapata wakati. Sebab tunapata sababu. Tafakar tunapata okay. Wao wanasema tafakar na sisi tunasema tafakar. Unapata wanasema zaman na sisi tunasema zamani. Tunaiswahilisha kwa kuongeza irabu pale. Kama ilikuwa ni habari, tunasema habari. Hakim inamalizia kuwa hakimu. Neno kama labd huwa tunapata labda. Tajir, tajiri. Shubak huwa ni shupaka. Kwa mfano kutokana na Kireno, Portuguese, unapata neno lenko, unapata leso. Tunapata maneno mengine kama bendera, mvinyo, kasha, bomba, pao, korosho. Korosho ni aina ya njugu ambazo huitwa bibo. Haya, kutokana na maneno kama ya Kiingereza, Bible, unapata Biblia, Christ, Kristo, Gazette, gazeti, chemistry, kemia, report, ripoti, case, kesi, packet, paketi, company, kampuni, Horn, honi. Oxygen, oksijeni. Aeroplane, napata aeroplane. Radio, napata redio. Doctor, daktari. Rail, napata reli. Motorcar, napata motokaa. Democracy, tunapata neno demokrasia. Katika lugha kama vile Kituruki tunapata maneno kama shaushi, afendi, ambalo kwa linatumiwa kitambo na tunaweza kuliona hadi sasa katika sajili ya vituo vya polisi, afande. Kuna korokoroni, ombasha, singe na kadhalika. Ukiangalia kama ni Kijerumani tunapata neno school ambayo tutapata kwa Kiswahili itakuwa ni skuli. Kuna neno hela. Ukiangalia lugha kama Persian, yani Kijirazi, utaona kwamba kuna maneno yaliyoweza kukopwa kama mnara, kiwida, nanga, meza, achari, siki, birinzi, randa, staha, gala. Gala ni granary ambapo vyakula vilikuwa vikihifadhiwa. Kuna kibatari, veranda, serikali, taji, nanasi yani pineapple. Kuna mdarabi, kilele, surua, ule ugonjwa wa measles. Kuna pamba, boma, gurudumu, bunduki, nazi, pilipili, haragwe, jambazi, bustani, saruji. Ukiangalia kama lugha ya Kihindi utapata neno pesa, tola, bima, bima insurance. Kuna bangili, laki, yani 100,000. Kuna korija, chai, embe, gari, godoro, papuri, fenesi. Ile ni tunda lililo tamu na kwa Kiingereza huitwa jackfruit. Kuna pipa, kuna cheti, kuna gunia na kadhalika. Maneno mengine unapata kutokana na neno kama kutokana na jamii ya Kinyamwezi tunapata neno ikulu, State House. Kuna Kimasai tunapata mbuzi. Kutokana na neno la Kisukuma tunapata bunge, yani parliament. Kuna ndumaa ambalo ni la Kibukusu. Hivyo unapata kwamba unaweza kukopa maneno. Aidha kuna utohozi. Katika utohozi ni pale ambapo unabadilisha mtindo au wa neno kutoka lugha moja kuelekea nyingine. Yaani tuseme tu ni kuswahilisha. Kama ilikuwa neno office litakuwa ofisi. Upate swichi. Engine, injini. Engineer, engineer. Shirt, upate shati. Canteen, tupate kantini. Haya. Pia unaweza kutafsiri maneno ya kigeni kutegemea utendakazi, maumbile, maana, asili ya dhana ya lile neno. Kwa mfano baptism itakuwa ni kipaimara. Open tournament unapata itakuwa ni mashindano yaliyo wazi. Binoculars iwe ni kiona mbali. Shida ya utafsiri ni kwamba wakati mwingine huwa ni tafsiri sisisi. Hivyo unapata kwamba istilahi au msamiati ambao utaundwa utakuwa bado una sura ya kigeni. Aidha pia katika utafsiri maana huweza kupotosha. Kwa mfano cocktail itakuwa ni mkia wa jogoo, maana itakuwa imepotosha. Kwa sababu tunajua cocktail ni mchanganyiko wa pombe na vinywaji vya kawaida, tuseme soda hivi. Mbinu nyingine ya kuunda maneno ni ufupishaji. Unaweza kufupisha maneno. Kwa mfano ukosefu wa kinga mwilini, tunapata ukimwi. Kama ilikuwa ni neno kama bibi litakuwa b.
Mama liwe ma. Au unapata kama ilikuwa ni barua pepe, tunaanza kuita, inaweza kufupishwa. Hivyo unapata kwamba pana mifano mingi ya utunzi wa maneno kupitia mbinu ya ufupishaji. Udhaifu ni kwamba akronimu haziwezi kutabirika. Wakati mwingine unapotumia akronimu huwezi kutabiri. Pia kuna uhulutishaji, yaani kutoelewa maana iwapo hujui neno hilo au kifupisho chake. Na wakati mwingine unapata kwamba ufupisho mkato au ambao pia huitwa uhulutishaji huchangia kutoelewa maana kabisa. Kwa mfano upate neno kama rungoe, huwezi jua maana yake. Haya. Mbinu nyingine ambayo unaweza kutumia katika uundaji wa maneno ni uhawilishaji. Uhawilishaji. Hii ni mbinu ya kupanua maana. Kwa mfano neno kifaru, tukiangalia kwa kamusi, naam, kifaru ni mnyama mkubwa wa porini anayefanana na kiboko mwenye pembe moja juu ya pua. Pia huitwa faru, yani rhino, rhinoceros. Pia kuna kifaru ambayo ni gari la chuma la kivita lenye mzinga ambalo hutembea juu ya mnyororo au magurudumu. Hivyo unaona kwamba unaweza kupanua maana ya neno kama ilikuwa ni kupe. Chai inaweza kuwa inamaanisha chai ya kunywa au mrungula. Pia kuna kigogo. Udhaifu wa mbinu hii ya uhawilishaji au kupanua maana ni kwamba kuna ugumu wa kuelewa maana ikiwa haujaweza kuangalia muktadha wenyewe. Mbinu ya tuseme ya mwisho hivi ni kubuni. Unaweza kubuni maneno na hapa pana uhusiano kifonolojia, kimofolojia na hata kiorthografia. Kwa mfano tuna maneno kama gole, tabia, pikipiki kutokana na sauti inayotengeneza tingatinga. Unaweza angalia maumbile ya kitu. Kwa mfano kifaru, ile zana ya vita huwa ina pembe ambapo wanafyatulia risasi. Hivyo kutokana na yale maumbile ikaamua kuitwa kifaru. Unapata kwamba kuna pia ndege, kuna peperushi. Na unaona kwamba ina ubora kwani tunaweza kupata na kuunda maneno ya kipekee. Kwa mfano television iweze kuitwa badala ya televisheni iwe na neno runinga. Kama ilikuwa ni laptop pawe na kipakatalishi. Hivyo inasaidia kuunda maneno ili yawe na sura ya Kiswahili. Udhaifu ni kwamba kuna unasibu. Kwa mfano neno kifaru linaweza kupotosha kwani pale litakuwa na maana zaidi ya mbili. Aidha pia kubuni ni kigezo kinachomfunga muundaji katika unyambuaji. Unapata kwamba umefungwa, wakati mwingine ikiwa huna upungufu huwezi kuunda maneno. Na hata ikiwa utayaunda, ikiwa hayajakubalika katika lugha ya sanifu, unamaanisha kwamba hayatakuwa yamepitishwa na wengi, hata maenezi yake yatakuwa machache. Mbinu ya mwisho ni mbinu ya kutoa maneno kutoka lahaja, ambapo tunasema kwamba lahaja za Kiswahili zina nafasi katika kuendeleza Kiswahili kwa ujumla. Kwa mfano katika ufufuaji wa msamiati wa kale ili kupanua maneno ya Kiswahili. Kwa mfano neno ngeli ni la Kihaya. Unapata kwamba kuna neno la Kimvita, lahaja ya Kimvita, mbolezi, ile maana ya kuomboleza. Hivyo tukapata katika uainishaji wa nyimbo za fasihi simulizi kuna mbolezi, kwani inahusisha kuomboleza. Kwa mfano kutokana na lahaja ya Kiamu ambayo inazungumzwa kule Lamu, kuna neno kama Njeo kumaanisha wakati. Lahaja ikiweza kufufua misamiati. Isiwe tu kwamba tunategemea michango ya lugha za kigeni katika kukuza misamiati ya Kiswahili. Naam, kweli iliweza kusaidia katika kukidhi haja ya mawasiliano kwa kutosheleza au kuingiza maneno ambayo yaliweza kutosheleza mawasiliano ya kila siku katika nyanja mbalimbali pakiwemo kilimo, biashara, siasa, teknolojia. Na pia ikasaidia katika kupata istilahi ambazo ziliweza kukidhi haja ya mawasiliano ambapo maneno yalikuwa yamechakaa au kupoteza maana na kutokana na mabadiliko ya kijamii. Hivyo kweli bado lahaja zina nafasi katika uundaji wa maneno. Baada ya kuangalia mbinu za uundaji, tunaweza kuangalia changamoto katika uundaji wa istilahi za Kiswahili. Yaani kuna matatizo ambayo yanaweza kutinga uundaji wa istilahi katika lugha ya Kiswahili. Moja ni baadhi ya msamiati huwa na zaidi ya njia moja ya tahajia au maendelezo. Kwa mfano afisi na ofisi, mashini au mashine. Naisha kwa irabu gani haswa? Hili huwa ni changamoto ya kwanza. Ya pili ni kukosekana kwa maneno visawe ili kueleza dhana mpya, na hapo hulazimisha dhana kuelezwa kwa maelezo marefu. Pata kwamba hakuna jina ambalo unaweza kueleza dhana hiyo kwa ufupi, hivi kupoteza muda. Kwa mfano utandaridhi ni nini? Utandawazi ni nini? Haya. Changamoto ya tatu ni kwamba kutokana na mbinu ya uhulutishaji, yani direct translation, mtu huweza kutatanishwa kimaana, kwani misamiati inayoibuliwa huwa haileti maana iliyokusudiwa. Kuna mother of all battles utaandika nini? Shadow minister utaandika nini? Changamoto ingine huwa ni tafsiri sisisi ambazo hazifai. Kwa mfano sugar daddy utasema ni sukari, baba sukari. Unapata kwamba haifai. Pia kuna changamoto nyingine ambayo ni kukosekana kwa mafanikio juu ya istilahi ifaayo, hivyo kupelekea kuundwa kwa istilahi shindani na hivyo kuzua utata katika mawasiliano. Unapata kwamba labda watu hawajaweza kuafikiana, hivyo kunakuwa na upinzani au istilahi shindani, na hili huweza kuwa ni jambo zuri au baya, lakini mara nyingi huwa ni baya kwa sababu huenda msiweze kuafikiana katika mawasiliano. Jambo lingine ni kwamba upesi wa msamiati hutokea zaidi ya uwezo wa wataalamu kuunda. Kumbuka kwamba tulikuwa tunasema Kiswahili kinakumbwa na tatizo ya kwamba hakina wataalamu wengi. Ilhali mambo katika jamii, mabadiliko katika jamii haswa teknolojia hufanyika kwa haraka hivi kuliko jinsi maneno yanavyoundwa. Hivi inamaanisha kwamba wakati mwingine mawasiliano huweza kutingwa. Kunakuwa na vizingiti vya kimawasiliano. Ifahamike kwamba matatizo haya huweza kudhihirika katika vyombo vya habari. Kwa mfano kutowezekana kuunda istilahi kufuatana na mifumo ya kidhana kama vile Energizer. Pia kuna kule uingizaji kiholela wa istilahi za Kiingereza magazetini. Jambo la tatu ni kwamba kuna matumizi ya istilahi potovu, kwa mfano getini. Pia kuna utumiaji kasuku wa istilahi za vyama na dola tawala kama vile organization. Hivi unapata kwamba matatizo haya yanakumba ukuzi wa misamiati na istilahi za Kiswahili. Hadi wakati mwingine, kwaheri.